Ngoja, ngoja.
Ah,
Tulia Amina bwana. Ai, can you be realistic?
unaniambia nini? Sasa mimi huyu kwangu.
Ai? Nafikiri hapa ni kushinda hapa nikiwauliza maswali. Hii siwezi waulizia. Hebu amkeni, wewe usimnyonge. Ni hebu amka, amka. Amkeni.
Wewe nitakumalizia.
Simwamke bwana.
Si nilikwambia nikipewa ruhusa nitakumalizia.
Simwamke. Ai?
Nitakumalizia mimi yaki.
Shida yao ni nini jamani? Ai. Simwamuke ama niwaache mpigane bwana. Amina bwana, ai, can you be realistic? Tulieni. Tulia Amina. Tulieni bwana. Eh, jamani, tulieni. Tulieni. Tulieni bwana. Ai, vipi? Wacheni mchezo, wacheni mchezo. Can you be realistic? Amina.
Toka.
Amina.
Utatoka.
Amina. Oneni hawa. Guy, wacheni mchezo.
Utatoka.
Wacheni mchezo bwana. Ai, wacheni mchezo.
Utatoka.
Wacheni mchezo Amina. Simutulie.
Nini utatoka?
Simutulie jamani.
Utatoka.
Utatoka.
Simutulie. Simutulie. What is wrong with you? Tulieni. Ai. Hata sikuje unisaidie hawa. Guy, wamama wawili. Tulieni bwana. Ai. Tulieni. Amina. Niachilieni. Ah, niachilieni Amina.
Utatoka.
Ah.
Utatoka.
Ani acheni mchezo. Amina. Amina, stop dramas. Stop dramas. Stop dramas bwana. Ai, can you tukue realistic bwana? Ai.
Ni nini?
Ah, tulieni bwana.
Ni nini?
Nini nini mbaya?
Unaniambia nini?
Umeniitia nini?
Ah, tulieni.
Ngoja.
Si hata mtulie ni
Umemleta kufanya nini hapa?
Umeniitia nini?
introduce show. Mmekuja tu
Si
Umeniitia nini?
mmeingia.
anafaa kuwa ako huyu.
Ah, si utulie
Umeniitia nini wewe?
Wewe.
Umeniitia nini?
mama nani? Mama Kamau bwana. Si mtulie. Hata sija.
Umeniitia nini?
Utatulia nini wewe?
Hakuna kutulia, tunatulia.
Unaniletea huyu mtu kwa nini?
Kwanza mimi situlii.
Sasa si umekuja saa hii na ni mimi
Hey.
Na umeniitia nini?
nimekuitisha. Ulikuwa unajua kile anakuja, ulikuwa unakuja kuja kwenye ulikuwa unakuja kufanya.
Umeniitia huyu? Huyu ndio unaniitia?
Si utulie bwana.
Hey.
Hata sija introduce show ndo sisi hapo umeanza tena violence.
Ah, huyu?
Seriously?
Huyu nini?
Huyu
Ah, seriously?
Huyu nini?
kuniletea huyu hapa kwanza.
Ah, tulia bwana. Mimi mwenyewe nimekuelewa alafu sasa hivi umeanza kuvuruga.
Mi msirudi kuniitia upuzi kama hii mimi kwanza.
Si utulie, ni introduce show.
Upuzi ni wewe.
Sasa mnyamaze.
Upuzi ni wewe.
Sasa mkianza hii mambo saa hii surely na hata sija introduce show.
Hebu niondokee kidogo. Niondokee. Wewe.
Amina, tulieni kwanza. Tulieni. Tulieni.
Kazi yako ni mdomo tu hapa.
Ni mdomo?
Tulieni bwana.
Ni mdomo?
Tulieni. Tulia.
Una introduce nini kwanza? Nikaoneshe aka.
Okay, ni nini mbaya? Nini mnaulizana nyinyi wawili? Ni nini mbaya? What is wrong with you?
Mi sijui we umeniitia nini?
Ni nini hutaki kuona huyu na hutaki kuona?
Umeniitia huyu kinyangarika?
Ni nini mbaya Amina?
Mimi sitaki kumuona. Mbona unamleta? Unajua yeye ndiye anashinda.
Mi hata nasikia kutapika.
Hey.
Si mtulie basi. Ah, jamani.
Si utapike, tapika.
Mi nasikia kutapika.
Si
Sasa ni nini hii umeniitia? Ni nini hii umeniitia?
Jesus Christ.
Kwani umetoka shule, umetoka kushukua hizo nines, unakaaje?
Mi niko sawa, mi niko sawa. Mi niko sawa. Hizi nywele nimeshukwa ziko sawa.
Nini mnaulizana nyinyi wawili?
Lakini we nilikuambia nikitoka huku utaona wewe.
Nini wewe? Na saa hizi umetoka, mbona hujanionyesha kitu unasema utanionyesha?
Bado ngoja.
Bado nini? Ah.
Tutamalizana na wewe.
What is wrong with you na mama kama nini mbaya?
Sijui amekuja hapa kufanya. Unajua vile anakuwa na mdomo ati nini nini hapa. Ah.
Basi mtulie bwana, guy.
Kuogopi.
Jamani, hawa watu rada. Ai! Hii show yote tutachapa ikiwa hivyo.
Uniogopi?
Sasa nakuogopea nini?
Si unipe tu dakika 2 ama 3 nikuoneshe.
Wewe ni kaka siafu kwangu.
Mimi siafu.
Eh.
Siafu?
Siafu.
Siafu itakukanyaga.
Sio mwondoke. Hebu
Hey.
Tulieni bwana.
unajifanya jua ni mrefu sasa.
Ai. Basi mtulie.
Eh? Eh.
Mtulie kwanza hata niwaambie nini nimewaitia hapa.
Siafu itakukanyaga kama tractor, my friend.
Nini hiyo?
Si mtulie hata niwaambie nini nimewaitia kwanza.
Siafu. Haya, endelea haraka haraka, unaniwestia time.
Juu wewe ndio unanitengenezea time.
Oh.
Tulia.
Si wacha nimalizie huyu mtu, acha kushinda
Tulia kwanza.
Mwache aseme kitu tunataka kuniambia ama kunifanyia, akuja anifanyie.
ukinipinga pinga.
Lakini ukiumia sikuje kunilaumu.
Sasa naumizwa na nini aka?
Aka ni utajua aka ni kanini.
Aka.
Wewe ni siafu kwangu.
Goja, goja, let me ask you something. Let me ask you something. Well, Amina, acha nikuulize swali simple. You saw the man who came hapa kwa show. Is it the real husband ya Saumu? Ni bwanake ukweli ama ni uongo?
Eh, ni kibwana yake.
Ki.
Eh, ni kibwana.
Ki.
Tutulie kwanza.
So, ni kibwana.
Mimi ni ki?
Uone
Mimi ni
Tutulie, tulia
vile alikuwa
ki?
ukweli.
amevaa.
Bwana yangu ni ki?
Sasa hadi hujamvalisha vizuri na unasema unataka aitwe bwana.
Ki. Uwe.
Sasa tutulie kwanza
Calm down bwana.
Ati
tujue bwana ni ya nani.
Waenda kuumiza
Tulia, tulia,
nini hiyo?
vibaya wewe.
tulia.
Huo ni bwana ama ni nini?
Mimi nitajuaje?
Ni mfano.
Oh, ni mfano na ananipeanga chakula.
Simutulie. Simutulie bwana.
Usonge.
Simutulie.
Ni mfano na ananipeanga chakula na alikuwa na we.
Huyo.
Alikuwa anafanya nini?
Usinizoe. Ni mfano.
Alikuwa anafanya nini?
Kwani mfano?
Si alikuwa anapea bwana yako chakula.
Anampea aje wewe?
Ni mfano.
Ni mfano.
Ni nini?
Anavaa flota huku kama mtoto.
Flota. We umevaa nini?
Nimevaa viatu.
We umevaa nini?
Nimevaa viatu.
Hizi ni flota.
Na zako.
Hata mimi ni slippers na sikatai juu mimi nilikuwa nani.
Sasa si niondokee.
Pia bwana.
Mwambie niondokee.
Simutulie. Sasa mtapigana tutamaliza show kweli?
Sasa mimi nimetulia.
Mimi kwanza usiwahi niitia kitu kama hii.
Why don't you settle?
Hii ni bure kabisa.
Sasa mtulie kwanza tujue ukweli.
Unajua ukweli ya?
Ni nini mbaya? We can't fix this in a normal tone. Ama niwaachilie mpigane mtosheke. Story ishe.
Si sawa.
Ai, si relax bwana.
Niko sawa, si uniachie tu unipe dakika 2.
Nini ni mnaulizana na Kamau na Saumu?
Muulize.
Nini mnaulizana na Saumu?
Sijui ako ya mdomo yake.
Na mimi usinitusi.
Kwani ni deal gani mlikuwa nayo hapa?
Usinitusi, sawa?
Mimi sikuwa na deal na yeye, lakini hiyo
Ha?
Usinitusi.
mdomo ako nayo hapa anajifanya.
Usinitusi wewe, come slowly. Sawa, usinitusi. Sawa?
Hebu niondokee. Mama Nyenye, hebu songa kidogo.
Si tupe chance.
Tulieni kwanza bana. Tujue. Nini mnaulizana na huyu?
Mimi sijui hadi mimi sitaki kumuona.
Ni deal gani mlikuwa nayo ile mwanzo?
Si deal. Najua shida yake ni kusema ati wanileta ng'ombe. Ng'ombe sita, mimi nilionanga tu watu wakiwa watu wa sita. Si maybe hizo hao watu wa sita ndio walikuwa mang'ombe.
Na niulize, nakumbuka kuna time ushaisema ulipewa 50,000 ukachukua kwa mamako ukapea Jose, ilikuwa imetoka wapi?
Hiyo ilikuwa nimepewa na bwanangu.
Bwanako.
Alikuwa amenipea.
Bwanako akakupatia, si wewe ulisema pesa ilikuwa ya dowry?
Ilikuwa unajua mimi anipeanga, anipe mamangu sasa kukua na watu. Nakukua na watu nikipewa.
Sikia vile naongea kurarua
Watu ngoja tujue
Nakukua
rarua tu uongo.
ukweli.
yani nikaa alikuwa anapea mamangu tu kumpea.
Mamako anapewa 50,000. Alafu tena ikakujia wapi? Si wewe ulisema ni ya dowry?
Maybe mimi nilikuwa nadhani ni ya hiyo, but kukuja kujua haikuwa ya hiyo. When mzanga.
Wewe kulienda aje? Hebu tuelezee from A to Z.
Si nilikwambia, si unaona sasa ameanza kuongea sasa.
Tuambie tu kulienda aje from A to Z.
Hizo alipewa 50,000 ni moja ya zile zilikuwa kwa bahasha.
Kulienda aje? Hebu tuambie dowry mlipeleka nini ama kulienda aje?
Kuenda aje aje. Tulipeleka ng'ombe. Ngapi? 6. Pombe za wazee. Umeshika? Hakuna kitu ingine na zile chakula zilipikwa.
Na 50,000 ulitoa wapi wewe?
Ati chakula kwanza. Wewe unasema.
Na pesa na bahasha. Kwani kulikuwa kitu ingine na pesa na bahasha?
Ha?
Mimi nilionanga watu wa sita na huyu nasemanga.
No, unajua mnachanganya. Who is speaking the truth?
Sikuchanganya. Mimi nasema, najua sasa nilitokanga nini sasa ndio nikuje niseme kila kitu.
Nani anaongea ukweli?
And tunasema kila kitu yenye mimi najua. Sio tena
Mimi hata nashangaa ni kitu
So
danganya.
gani.
mkaletewa nini?
Mimi mama yangu alipeangwa do.
Mamako alitoa wapi 50,000?
Wewe nyamazisha mdomo kwanza niki. Mama yangu alipewa do na bwanangu. Na zikuwa za ati dawa nini, alikuwa anapewa, kupewa. Ni venye mtu mzazi, mtoto anaweza pea mzazi pesa. Hivyo ndio alikuwa amepewa. Sasa si nikaambia mamangu anipe kidogo, nikapea Joseph 50.
Hiyo pesa mamako alikuwa ametoa wapi?
Si ndio alikuwa amepewa.
Kupewa na bwana na Rashid. Then
Si ni hivyo tu alikuwa amepewa tu kama zawadi.
Haya, keep quiet. Haya, tuambie your side kulienda aje? Ndio mpaka mkapeana 50,000. Mkitoka kwa nyumba mlikuwa mpanga aje?
Hata zikukuwa 50,000, zilikuwa pesa mingi kwa bahasha.
Ilikuwa nini?
Among those 50,000 huyu alipewa, zilikuwa pesa ingine kwa bahasha. So kama yeye alitolewa 50, hiyo ni yake na mama yake. But
Hajana goja
Acha nikwambie kitu ingine. Unaona nikipewa hizo, mamangu akipewa hizo do, sikuwa nimeintroducewa kwa wazazi wowote. So huu mimi sikuwa namjua at that time. So mi sijui maneno yake.
Jana mkiwa na bwanako ukasema that walisema ni director hamkutoa dowry, mli admit your husband said hamkutoa dowry. Ukweli uongo?
Tulitoa dowry.
So nani anadanganya kati yako, bwanako, wewe na Amina?
Niki kubwa
Sasa sijui.
Eh?
Mi sijui sasa hapo.
Juu bwanako alisema, eh?
Lakini mi nilipeleka.
Kwani ulipeleka peke yako?
Nilipeleka dowry.
Kuna dowry inapelekangwa na bibi.
Si tulikuwa mpaka na yeye, tulikuwa mpaka na yeye. Tulikuwa mpaka na yeye.
Umemlipa pesa ngapi ya kuja hapa aseme ni bwanako?
Hakuna kulipa nimelipa.
Eh?
Hakuna kulipa nimelipa. Hakuna mahali tumelipa mtu. That is yeah, 100%.
Aisha.
100%. Kwa nini tulipe? Hakuna kitu tunalipa.
Was that the guy who used to stay with Rashid and nani Saumu?
Huyo mwenye anakaa amechanganyikiwa huyo.
Na Vibaya.
Sasa mimi sinasema kitu iko.
Usiongee vibaya.
Anakuwa amechanganyikiwa. Usisonge.
Tulieni, tulieni.
Wewe.
Usiongee vibaya, sawa? Usiongee vibaya.
Vibaya, mimi naongea kitu
Eh?
Usiongee vibaya.
yenye iko.
Kama amechanganyikiwa usiongee vibaya.
Kwa hivyo anajua amechanganyikiwa.
Sawa? Hivyo unasema.
Tulieni.
Sasa simwambia.
Ngoja, ngoja, ngoja. Tulia, Amina bwana. Ai, can you be realistic?
Unaniambia nini? Sasa mimi huyu kwanza.
Ai? Nafikiri hapa ni kushinda hapa nikiwauliza maswali. Hii siwezi waulizia. Hebu amkeni, wewe usimnyonge. Hebu amka, amka. Amkeni.
Wewe nitakumalizia.
Simwamke bwana.
Si nilikuambia nikipewa ruhusa nitakumalizia.
Simwamke. Ai?
Nitakumalizia mimi yaki.
Shida yao ni nini jamani? Ai. Simwamuke ama niwaache mpigane bwana. Amina bwana, ai, can you be realistic? Tulieni. Tulia Amina. Tulieni bwana. Jamani, tulieni. Tulieni. Tulieni bwana. Ai, wacheni mchezo, wacheni mchezo. Can you be realistic? Amina.
Toka.
Amina.
Utatoka.
Amina. Oneni hawa. Guy, wacheni mchezo.
Utatoka.
Wacheni mchezo bwana. Ai, wacheni mchezo.
Utatoka.
Wacheni mchezo Amina. Simutulie.
Nini utatoka?
Simutulie jamani.
Utatoka.
Utatoka.
Simutulie. Simutulie. What is wrong with you? Tulieni. Ai. Hata sikuje unisaidie hawa. Guy, wamama wawili. Tulieni bwana. Ai. Tulieni. Amina. Niachilieni. Ah, niachilieni Amina.
Utatoka.
Ah.
Utatoka.
Yaani acheni mchezo. Amina. Amina, stop dramas. Stop dramas. Stop dramas bwana. Ai, can you tukue realistic bwana? Ai. What is wrong with you? Nini mnaulizana?
Songa.
Tulieni bwana.
Songa.
Tujue ukweli kwanza.
Songa.
Tulieni. Tulieni bwana. Ai. Nini mbaya?
Yaani nilikuambia nitakufanyia kitu.
Tulia. What is wrong with you bwana?
Songa.
Simutulie. Nini mbaya Amina? Simutulie.
Kwani unaenda nyumba yake, si wacha akuje.
Hata trouser yangu inaanguka. Simutulie jamani. What is wrong with you? Mnaulizana nini Amina?
Si wewe Wewe kwanza unafaa uondoke, hebu toka.
Si tujue ukweli kwanza. Si ngoja kidogo. Mimi sina shida. Tujue ukweli. Sikizeni bwana.
Toka.
Ai. Kwa hiyo mliniletea lakini nani director?
Wewe uliniitia nini?
Si tulie tujue ukweli kwanza Amina tulia.
Unaona kana cheka?
Amina tulia.
Unaona Usiniambie kitu nafaa.
Just be tulia bwana. Simutulie kwanza.
Toka.
Simutulie kwanza.
Toka.
Tulieni kwanza.
Wewe ni nini huyu ako na
Tulia kwanza.
Unajua mimi sasa hivi
Tulia ni Amina bwana. Ai.
wewe ni
Tulia, tulia. Tulieni mama Kamau. Tulieni. Ai. Tulia wewe. Ah. Tunaulizana ni hebu nitoanishie hapa. Toa, toa, toa. Toka. Tokeni bwana. Ai.
sasa hivi hakuna vitu utanifanyia.
Tulia.
Umejiona.
Tulieni. Ai. Amina bwana. Si utulie. Ai. Nini shida?
Si uniache hii nipige hii ng'ombe.
Na si utulie kwa tulia kwanza tujue ukweli.
Mimi ng'ombe.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Mimi ng'ombe.
Ai.
Mimi ng'ombe.
Sasa mkivurugana.
Mimi ng'ombe. Mimi ng'ombe.
Tulieni bwana. Tulieni ama niwashughulikie. Ni nini tulieni?
Haya, endelea.
Nini mbaya?
Aseme ni nini? Kwanza wewe malizia. Uniambie ni nini umeniitia hapa.
Ai. What is wrong bwana? Mnashinda hapa nini mnaulizana? Si mtulie kwanza tunimalize kenye nimewaitia hapa. Alafu niwapatie kiwanja hii yote mpigane. Nini mbaya wadau? Tumalize kenye imetuleta hapa then you go here. The whole field is yours. You can fight. Violence, violence, violence every minute. Hey wadau bwana, tulieni.
Wewe si nilikuambia ukinipea ruhusa lazima nitaachilia.
Si utulie kwanza tujue ukweli.
Haya, endelea.
Hai. Nini mbaya na nyinyi? Kutu na tut.
Wewe hata isi ni venye tu uko huku.
Hitra. Ni nini mbaya?
Tungekuwa hata wewe tumekumalizia hapa katikati.
Mimi hata mnanivururi. What is wrong with you? What is wrong with you guys? Amina.
Huyu mtu aseme tu vitu za ukweli, aache kushinda hapa akini.
Mimi na wewe nani asemi ukweli?
Hebu mimi.
Nani anaongea ukweli kati yenu wawili?
Mimi, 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 mimi.
Najua. Unapigia nani kifua wewe? Unadhani mimi ndio
Haya, haya.
Aya, tulia bwana.
sikuwa?
Ai, kifua.
Unajua sasa simuogopi huyu.
Tulia. Tulieni jamani.
Akuje ve.
Hata mimi sikuogopi.
Si mtulie.
Tu basi nitoke tu.
Nakuogopa.
Tulieni, tulieni. Nasema nani anasema ukweli kati yenu wawili?
Huyu haongei ukweli.
Haya, wewe ongea side yako. Na yeye atuambie side yake.
Eh.
Simple. Kulienda aje?
Yeye ndio anajua ukweli.
Haya, ongea.
Mimi hakuna do nilete yangu, mama yangu ndio alipewa do na bwana yangu. Sasa huu mshene yenye anakupea hapa ya uongo, aache wana. Akwambie kitu ya ukweli.
Ah, hebu tuambie ukweli.
Mama yangu
Jaribu kunitusi. Sawa?
sasa unatusi uko na nini?
Ati niache upuzi. Mimi na wewe nani ako na upuzi?
Wewe.
Wewe ndio mjinga.
Sasa na hiyo kichwa yako unafikiri nini iko na nini ndani?
Si unipe ruhusa nikuoneshe huyu. Acha matusi. Si unipe ruhusa.
Unadhani nakuogopa?
Ni ukweli gani hiyo? Unashinda ukisema ati unaongea ukweli. Ukweli gani? Kwani ng'ombe zenye tulileta tulikuwa tumepewa?
Ng'ombe gani? Nyinyi ndio mlikuwa ng'ombe sita. Ng'ombe hii unaongea nini?
Sawa, sisi ni ng'ombe.
Wewe kwanza wewe.
Mlipeleka ng'ombe?
Huu ni ng'ombe mama.
Yes, ng'ombe sita. Ng'ombe sita. Unajua aje kama hizo ng'ombe zenye tulileta ndizo mamako aliuza tena akarudi akakupea 50,000?
Ng'ombe ngapi? Ng'ombe mlikuwa nyinyi watatu, nyinyi wa sita.
Kulienda aje? Sasa simute. Sasa wewe ukitupea ng'ombe, wewe tupee mbuzi, like who is speaking the truth?
Mimi najua.
Wewe waseme huyu ni ng'ombe, huyu aseme mlileta ng'ombe, like you're contradicting me.
Ulipeana 50,000 na akapeana 50,000, sikatai alipeana 50,000 na zilipeanwa na Rashid.
Ehe.
Wewe unajua venye unasema kweli?
Wewe ni mdomo tu na hakuna.
Kwani wewe tulijuana na wewe muda gani alafu ukaolewa haraka haraka?
Mlijuana lini? Mlijuana lini?
Mimi nilimwona tu siku ya kwanza, nisha hiyo ya kuintroduciwa.
Gani, siku gani? Ehe.
Alafu
Alafu kukaenda aje?
Sasa si ndio nikaninia nusu ikapangwa.
Kwani mlipatana ya kuintroduce kwa mzazi ama kwa nani?
Hadi juu huyu kienene yake alikuwa anasema ati akuwe mzazi wa Rashid na ni wa uongo.
Sasa nikuulize, wewe mlijuana naye mara moja ama mlipatana mara ngapi?
Twice.
Twice. Kwani wedding inapangangwa na siku ngapi? Mlipatana mkapanga harusi ama kulienda aje?
Ah, si yeye alikuwa anapanga.
Rashid alikuwa na haraka.
Eh?
Rashid alikuwa na haraka.
Ah, kosa ya haraka ya nini sasa?
Alikuwa anataka kuenda.
Ehe, then
After there, si ndio sasa alikuja haraka haraka akaniletea huyu. The following day si ndio tururudi kuenda kwa Kinawa kutoa mahari ndio afanye harusi.
Na kwani mahali ilikuwa imewekwa mahali tu parking inangoja tu hivyo.
Si Rashid alikuwa na pesa.
Sasa juu alikuwa kwani mtu akipenda you take wazee mlitafuta lini ama hakukwa na wazee kwa hiyo harusi yenu?
Wazee sasa walikuwa
Wazee moja, mmoja alikuwa huyo bwanako mwenye anakuwa amechanganyikiwa na maisha.
hata heri huyo amechanganikiwa.
Yuko nani?
Hata heri huyo wangu amechanganikiwa. Where is yours?
Kwenye yako.
Wako hata hajulikani kwenye yako. Labda ulimkula.
Basi wewe ndio nini wewe?
Si mtulie
Ulishamkula.
Wewe ndio unajua kwenye yako.
jamani wadau.
Mimi sijui.
Najua ulikuwa unamtaka. Ndio maana umemficha.
Mulikuwa na yeye town.
Mlikuwa namtaka?
Wewe ulikuwa unamtaka. Sina kwambia
Nilikuwa namtaka nimpeleke wapi na uliona bwana
Mlikuwa nataka bwana yake?
aling'ang'ana juu.
yangu, my future
Ha?
My future husband na venye anakaa kuchanganyikiwa huku.
husband, my bae. Huyu ndio napenda, hata akuwe chokora, akuwe na dangari, akuwe na flota, akuwe na nini, that is my baby, my husband.
Mimi najua na
Actually my husband, the father of my kids.
hebu sema hivyo tena juu mimi nasikia.
Simtulie bwana, simtulieni wadau.
Yeah.
Mnatupatia mpaka pressure ingine hata hatujui what is wrong with you guys. Who is speaking the truth?
Mimi najua naongea kitu iko. Mimi nitoka kwa wase.
Amina, unajua kuna siku ngapi mbakisha?
Zimebaki siku 3.
Unajua siku ngapi mbakisha? Mbona wewe unajua nimetoka wapi? Hii kazi ya kushindanga nauliza, unajua umetoka wapi?
Mimi sina shida, hata sijui ni nini mmenitia. Mimi sina shida.
Umetoka kwa police station ukakuja hapa.
Na ndio hiyo.
Juu unataka kuja ukweli. Si unataka kutoka ndani? Bwanako sasa ako wapi? Si amejificha tena hataki kupatikana. Ako wapi?
Hajajificha bwana yangu. Ako.
Ameenda wapi?
Ako. Kwani wewe una expect ashindange hapa na ako na mtoto kwa nyumba?
Ameenda wapi bwanako? Oh, mtoto ni wake ama ni wako?
Ni wangu na yeye.
Huyu anakuanga amewekwa kaa bibi.
Eh?
Huyo bwanake inakuwa kimewekwa kaa bibi.
Yes, because yeye ni bwana yangu.
Sasa huyu ndiye sasa bwana ni nani?
Bwana hadi huwezi elewa na kani yangu anaoshanga hadi nini za watoto.
Namkali haina shida.
Mbona sasa hivi mnarukana na mlikuwa in good terms?
Haina shida.
Si mlikuwa in good terms nyinyi wawili?
Haina shida hata kama namkalianga, actually is zangu, unaona?
Nauliza, si mlikuwa in good terms?
Na huko ni kwangu tena, hata ikuwe namkalia chipo ama chapo, that is my problem na ni wangu.
Ni wako.
Ni Rashidi wako nakalia?
Hapa si pia wangu ulikuwa ushamchukuanga, ulikuwa unataka.
And then mimi sikuwa nimemchukua, nimpeleke wapi?
Sasa wewe ni nani? Hadi sijui naongea na nani hapa.
Nimpeleke wapi?
Nani unajua?
Why are you guys lying to us?
Kama bwana wako hawezi fika, achana na bwanangu.
Hey, huyo wangu ananisikiza na roho inabunda.
Sasa hivi mmeanza kutoana nguo zenye mlikuwa mmevalishana. Si mlikuwa in good terms?
Sawa.
Si mlikuwa in good terms?
Huyo wangu nampenda.
Si mlikuwa in good terms nyinyi wawili?
Actually ako hapa.
Ako hapo lakini huko ndani
Yes. Sikai kama wewe, sichungi bwana yangu, hata sijui kwenye yako. Na wangu heri mimi najua kwenye yako.
wewe ndio unajua umemficha ati ndio akukunanga.
Wewe wako ako wapi? Umemficha na mlikuwa na yeye last. Si nyinyi ndio mlikuwa wawili na mlikuwa na yeye.
Walikuwa wanaenda kwa huyu Mama Rashid au wewe mwingine. Hiyo time mlikuwa naye town.
Aliniambia
Juu nyinyi wote hakuna mtu mzuri hapa.
mimi najua mimi ni mzuri na
Alikwambia anaenda kwa mama gani?
alisema anaenda kwa mama yake.
Mimi ni mzuri. Mimi ni mzuri wapi?
Sasa ningejua ni mama yake mgani.
Eh?
Mimi ni mzuri aje? Mimi ni mzuri, mimi ni mzuri.
Tena ujue hata huyu ako na maongo. Tulifika wapi? Amekuja kwa mama yake na mimi nimeongea na yeye na simu. Wewe huoni hapo hata wewe unadanganywa manywele.
Mimi aliniambia
Ebu goja, I want to understand this one. Wewe ulisema unajua hata nitatoa hii koti sasa. It's right time you this. Sikia hiyo. I'm asking you a very simple question. Wewe ulisema ulikuwa na yeye town wapi?
hapo kwa nini OTC.
OTC.
Eh.
Akakwambia ameenda wapi?
Ameenda kwa mamake lakini hakuniambia ni mamake mgani. Lakini sasa mimi juu nilikuwa najua huyu ndiye mamake. Sasa nienda kwa huyu. Huyu naye alikuwa ameshaenda ushago, sijui kama ni kweli ama ni uongo.
Mliongea na huyu kwa simu, sio?
Ah, huyu hapana, yeye niongea na mtoto wake.
Mliongea na nani kwa simu?
Tuliongea na huyu na Rashid. After tumeongea na huyu na Rashid, na Rashid akaniambia tuko na nani? Tuko na Amina. Na huyu akapewa simu, tukaongea na yeye akaniambia hata anataka kumzindikisha ako kwa gari zenye hata sijui.
Time tuliongea na huyu ni time hadi tukiwa kwa restaurant tukiwa tumetulia na bwanangu.
Sasa from there
Wewe mtu mwenye mlipatana naye mlienda wapi?
Kwa restaurant.
Eh?
Eh.
Mlienda wapi?
mkarudi mkanipigia simu.
Goja, goja, goja. Mlienda wapi?
Tulienda kwa restaurant nyingine iko huko Tao.
Tao, mkaenda kukula na restaurant.
Eh.
Kwa mkiwa na Rashid.
Eh.
After hapo kukaenda aje?
Yeye akanipusha hadi hapo OTC, aka make sure nimepanda gari. Eh, na yeye akaenda sasa.
Gari zako ni za Thika Road.
Eh.
Haya, ukaenda kwenye ulikuwa unaenda.
Eh.
Si ni kweli?
Eh.
Haya, ukapigia huyu, ulimpigia mkuu wa OTC ama kwa restaurant?
Kwa restaurant.
Eh?
Eh. Si hapo, si kwa stage.
Haya, ukamwambia nini?
Akanisalimia hivyo tu.
Eh?
Akanisalimia, hatukuongea maneno mingi.
Huku niambia mko na Rashid na unamsindikisha anaenda.
Sana, acha nikuambie. Wanaanza kuongea na Rashid. Ndio Rashid akanipea simu nikaongea na yeye. Sasa nilikwambia aje tuko na yeye na si simu yangu nilipiga. Kwa mimi ndo nilikuwa nimeshika simu yake ndio useme ati nimekuambia ya bwanangu.
Simu ya nani ilitumika kupiga? Ya Rashid.
Eh.
Acha kumuita bwana, muite Rashid to understand.
Ni bwanangu.
Ukapigia Rashid. Wewe ulitumia simu ya Rashid ku.
Rashid ndiye alipigiwa na huyu hiki kimama. Sasa kupiga
Rashid ndio alinipigia, si mimi nilimpigia.
Sasa nani ulipiga, ulipiga, ulipigiwa?
tulikuwa tumekaa chini na simu yake ilikuwa hapo kwa meza ikapigwa.
Na nani?
Ni hiki kimama ndio kilipiga.
Mimi sikupiga, Rashid ndio alinipigia na akaniambia anaenda.
Hiyo time hadi tulikuwa tumepanga.
Na kama tungekuwa tumetoka na Rashid, si angeshinda akinipigia simu kuniambia anaenda. Juu angeniambilia kwa nyumba anaenda. Yes. Follow facts.
Goja. Ndio mpatane na Rashid alikuwa ametoka wapi?
Mimi sijui kwa alikuwa ametoka. Kwani nilimuuliza kwa mimi aliniambia tupatane hapo Tao. Sasa hadi sikutaka kumuuliza kwenye anatoka juu nilikuwa nataka tuongee.
Mlikuwa mnaongelelea nini?
Tusolve vitu zetu. Vitu zetu zilikuwa zimehappen hapo nyuma. Tulikuwa tuna solve.
Oh, mlikuwa mna solve vitu zenyu na nani?
Sasa singetaka kumuuliza.
Ndio maana Rashid alikuwa ananiambia mama Amina ataniua.
Alikwambia nini ndio amuue?
Ah, sijui. Kwisha. Saa hii sasa umejisema. Unakumbuka saa zile nilisema alianguka, ndio nikasema nduru akina Kamau akakuja. Alisema hivyo.
Hiyo ilikuwa kitambo hadi before akuje kwetu.
Amina ataniua. Kwa hivyo kuna vitu zilikuwa ndani.
Alimuua na nini? Nini ilikuwa ndani?
Ilikuwa vitu. Si unasikia walikuwa kusort issue zao. Oh.
Goja, wewe hebu tupatie story yako. Wewe unasema Rashid Amina Rashid alikwambia atamuua. Nani alikuwa anaua mwingine?
Amina mi ataniua mam, Amina ataniua, ataniua. Kwa hivyo wako na siri anajua. Ndio maana walikuwa kusort out town. Toa mtoto wenyewe mama.
Huyu unaona venye amesema ati time, ati wakina kama nani Rashid anianguka afu akaita akina Kamau. Unajua hii ni ya kitambo sana hadi before. Before wakuja tufanye wedding.
Hata kama ni ya kitambo alikuwa anataka kuopen maybe kuna kitu inamsumbua
Hiyo time hadi tuko hadi tunajua tuko tumepatana na zile maishu za kina Jane na Jose, hakuwa anajua kitu.
So akaopen ukamshikashika nywele.
Hiyo ni vitu za kitambo mama. Yeah.
Kitambo gani?
Si before?
Muane.
Eh.
Eh?
Eh.
So before muane huyu alikuwa analala na Rashid ama unasema nini?
Huyu si alikuwa time nani alikuwa anaishi kwake?
Nani?
Si Rashid alikuwa anaishi kwake. Eh.
Kwangu wapi kwa nyumba ama?
So goja, goja. Rashid alikuwa ni mlikuwa mnakaa aje na Rashid? Mlikuwa mnalala kitanda moja watu watatu. Wewe bwanako na Rashid ama alikuwa kuna gani aje?
Bwanake hakuwa.
Eh?
Kumbuka hiyo kitu, bwanake hakuwa.
Bwanako alikuwa wapi?
Sijui, simuulize, si anajua.
Bwanake alikuwa wapi?
Kazi.
Eh?
Kazi.
Alikuwa kazi.
Kazi wapi? Ulikuwa umemwandika ama kazi ilikuwa wapi?
Kwenye alitoka miguu akakuja sasa ndio akanini hapa.
Goja. Goja. Umesema bwana yake goja, goja, goja.
Sia mnanga. Wacha sasa mwenye alikuja miguu.
Goja, goja, goja. Unasema bwana yake alikuwa kazi wakilala na huyu. How did you know?
Si nilikuwa naambiwa na Rashid.
Na nani?
Rashid akilala na huyu alikuwa anakuja kukuambia wewe na ni manzi yake.
Si eti huyu ndio alikuwa anamforce. Hadi za madawa.
Na yeye anaitikia anapokea.
Madawa wewe ukipuliziwa dawa saa hii nikupulizie nikufanyie kitu nataka kufanyia, utakataa?
Madawa gani?
Mimi ndo najua, wewe ndo unajua si mimi.
Wewe uko na maongo mingi sana.
Jesus Christ.
Uongo ni wewe na
Maongo umebeba.
So wakati mwenye Rashid
Huyu hata anafaa akae ndani, tukae ndani wawili. Huyu.
nauliza swali, wakati mwenye Rashid alikuwa unasema ati alikuwa analala na huyu.
Alikuwa kazi akisema alikuwa kazi.
Ngoja.
Kazi wa
Unasema mlikuwa huyu alikuwa analala na Rashid. Ndivyo nakuuliza a very simple question. Akilala na Rashid na wewe ni manzi yake, alikuwa anakuja na kuambia nimelala na Rashid?
Si hivyo, alikuwa venye alikuwa ananiambia huyo anamwekea dawa ana dose.
Eh.
Akiamka anajipata hana nguo. Sasa hiyo ni kumaanisha nini?
You can't, huwezi simamisha kama umelala, uko unconscious.
Oh, huyu ni nani?
Alikuwa anafanya nini?
Vitu alikuwa anamfanyia aseme sahi.
Ulikuwa unafanyia Rashid aje?
Wewe nikuulize, ukiwa umelala unasimamishanga? Swali.
What type of a question?
Hapana.
What type of...
Mimi wacha nikwambie, huyu mwanamke hatutabishana na yeye. Ulishawaisikia mtu mwenye amelala? To be honest.
Wangu alikuwa anaamsha, mimi ndo namjua.
Oh.
Sasa mmeanza kutoana nguo. Wacha nyinyi wawili Mama Rashid ako wapi?
Wewe uko na shida wewe.
Shida ni wewe.
You guys mnatupiana mawe.
Wewe uko na shida.
Hadi bwana wako,
Hata
Mnatupiana mawe.
acha nikwambie.
kufikiria kwako kuna shida.
Eh?
Nishainana na bwana wako na hadi yako anafika.
Oh, wewe umelala na
Hey, good.
Ai ai ai. Wewe umepatana na bwana huyu?
Na hizi fikisha hiyo kitu
Good.
Na mlizoana wapi?
yake hadi ni ndogo. Hiyo msitake kujua.
Mlitoana wapi? Haya.
Sipo umenana na bwanangu.
Goja, goja, goja.
Mgani?
Goja, goja.
Ndio maana wewe, ndio maana Rashid alikuwa na, kwa hivyo anajua siri mingi sana.
Mlitoana wapi? So wewe ulilala na bwana ya huyu naye Rashid akalipisha kwa bibi yake.
Huyu alikuwa ananiambia time tulikuwa tunaongea ananiambia bwanake hafikishi poa.
Ujialia, eh?
Sasa ndio si huyu.
Mlikuwa mnaongea na nani sasa?
Mimi hatujaikaa chini na wewe tukaongea
Huyu. Aki jamani.
Ushaniambia
siku gani?
Mtoto na
unanifanya mama.
Na wewe ulipoolewa ulienda ukiendaga, tulionana wapi
nini?
Usiniambie.
na wewe?
Kuna time
Tulionana wapi na wewe?
Goja, goja, goja. Goja, goja.
Huyu wangu ni sweet peremende, my friend.
Goja, goja. Goja peremende. Goja, goja.
Hey, huyu hata siwezi mcheat.
Kuna kitu moja. Simutulie, simutulie jamaa.
kitu kanatoshana hivi ndio unashinda
Goja Amina bana,
Kama
ukichapania hapa.
msipigane, msipigane, msipigane.
kako, ukifikiria, unafikiria, wewe.
Msipigane. Nataka kujua ukweli kwanza.
Usinizoee.
Wewe ulilala na bwana ya huyu revenge?
Thank you.
Kanatoshana hivi. Kako kanapika.
Goja kitu.
Mimi nasema, unaona Rashid akasema sikuwahi dea.
Jamani.
Wewe utaona wewe.
Si sawa. Si umlete aseme.
Eh? Wewe mlidia?
Utaona wewe. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo yeye alikuwa analala na bwana yangu.
Na si wewe ni mzazi. Na si wewe ni mzazi.
Mimi siwezi.
Nauliza, si wewe ni mzazi?
Eh?
Si wewe ni mzazi?
Kabisa?
With 3 kids.
Yes.
Eh?
Yes.
Wewe uko na wangapi? Uko na mmoja. Na yule mwenye alikuwa terminated. Wawili.
Huyu hata labda si kutoka huyu.
Goja, goja.
Kuna venye anajua alifanya.
I'm asking a very simple question. Wewe mzazi ulikuwa unakaa na Rashid kama mzazi ama kama sistake?
Kama mzazi, kama mtoto wangu, hivyo tu. Hakuna story ingine.
Na historia ya kulalania kufanya nini imetoka wapi?
Sasa si ni anajua, si huyu ndio anajua mbea.
Si huyu pia alisema alimshika kichwa. Lakini
Ulimshika kichwa ama hukumshika?
Kumshika, kwani wewe juu nimekushika wewe hivyo?
Ah, wewe usinishike, usinishike kichwa.
Kusema tu ukweli nimeshika hivyo.
acha kuguza guza wanaume wenyewe
Kwani umefanya?
Shika yako.
funi.
Wewe kwenda huko wewe. Kwani nimemshika nimefanya nini?
Ukamshika kichwa. Goja, goja. Ukamshika kichwa. Umesema ulimshika kichwa, sio?
Wewe, wewe.
Goja, umesema ulimshika kichwa. Ah,
Hiyo siku kataa, si ndio si nilishika, kwani ni uongo?
si usikize. Ulimshika kichwa. Wewe mwenyewe umesema usinishike mimi.
Yes, hapa si kichwa. Ai, kwani nimekushika umefanya hata wewe, usituletee hata wewe sasa.
Nataka jishike wewe mwenyewe. Ulimshika kichwa.
Nini?
Goja, ulimshika kichwa.
Sikushika kichwa, nilishika hapa.
Aha. Then kukaenda aje?
Alishika kichwa ya nini kwanza?
Then kukaenda aje? After kumshika kichwa kulienda aje?
Si ndio alianguka?
Oh, so ulimshika akaanguka. Jamani, kai. Kai. Aki Kenyans. So ulimshika kichwa akaanguka.
Si ndio?
Nini ilimwangusha after umemshika?
Kichwa.
Si alikuwa na stress, pressure tukasikia iko juu.
Oh, mlisikia pressure iko juu after kumshika kichwa?
Alianguka. Juu alikuwa na stress.
Akapunguza pressure na kunini.
Aliniambia anataka kuniambia.
Uh-huh.
Yeah.
Na ulimpeleka hospitali after kichwa imeshikwa?
Si ndio hao akina Kamau walimpeleka, si mimi. Mimi aliniacha kwa nyumba.
We kama mzazi, mtoto wako amefaint, ulifanya nini?
Mimi nilienda baadaye. Si unajua niko na mtoto mdogo.
That time ulikuwa na mtoto mdogo, ulikuwa na mimba?
Nilikuwa na mtoto mdogo wa wiki 3.
Alikuwa na nini?
Ulikuwa na mtoto mdogo wa wiki 3. Ngoja, tunaongelea story ya after umezaa ama before uzae?
After nimezaa.
Oh, after umezaa.
Yes.
Haya. Let me ask you a very simple question. Huyo mtoto mdogo umeachwa naye, umemshika kichwa. Ni what caused the fall yeye kufaint? Nini utamoja ulimshika kichwa?
Yeye alikuja, wewe sikia.
Nini ili cause kufaint? Eh?
Sikiza, si mimi nakupea story. Alikuja yeye mwenyewe. Akaniambia, "Mama, kuna kitu nataka kuongea na yeye." Mimi nikamuuliza nini? Akaniambia kimimi, mi Amina ataniua. Hakukuwa already ameniambia anything. Nikamwambia karibia. Hebu niambie ni nini? Si ndio nilimfanya hivi? Si ndio alianguka? Juu alisema yeye ako na stress, mi nitakufa, Amina ataniua, Amina ataniua. Sasa ile kumleta karibu na mimi, ndio sasa mi mtoto alianguka nikaanza kusema nduru. Juu mi siwezi mbeba, bado vidonda hazijapona. Si ndio akina Kamau walikuja? Wakaendanga hosi.
Na bwanako that time alikuwa wapi?
Bwana yangu alikuwa job, lakini alikuwa huku Nairobi.
Oh, job huku Nairobi.
Alikuwa Nairobi.
Jioni after kukuja kulienda aje?
Alipokuja sasa after nimepanda, hata mtoto ni kuacha niliacha like that juu nilimpeleka hapo nje, si hosi ilikuwa mbali. Ndio sasa kufika hosi tukaambiwa pressure iko juu.
Pressure ya mtoto mdogo.
Ya nani, ya Rashid.
Eh, ni pressure ya kijana.
Sasa nikaambiwa pressure yake iko juu.
Ehe.
Sasa kuambiwa pressure yake iko juu, ndio nilipigia mzee. Nikamwambia hebu kuja juu Rashidi asikii vizuri hata ako hapa hosi. Akaniambia mko hosi wapi? Nikamwambilia ni wapi. Si akakuja. Mi sikukaa.
So that time alikuwa kazi huku Nairobi.
Si mi sikukaa. Mi nikarudi wapi? Nikarudi home juu unaona nilikuwa nimeacha katoto kadogo. Nikarudi home. Ndio sasa na yeye hata na yeye hakukaa, alikaa like 3 hours akakuja. Kukuja, si ndio sasa tulianza kuongea, akaniambia ni sawa, wacha niende nijue ni aje. Si akarudi akakuja wakiwa na Rashid.
Bwanako sasa.
Wakiwa na Rashid wakatoka hosi wakakuja.
After ametoka hospitali walikuambia ugonjwa ilikuwa gani?
Pressure ilikuwa juu.
Pressure ilikuwa juu. Na wewe unasema ulimshika tu akafaint. Nijibu tu swali.
We, mi nimekuelezea hivi na unishike vizuri.
Na ndio nimekuuliza.
Si kumshika ati akaaguka. Yeye mwenyewe, nisikize na unisikize vizuri, alikuwa na stress zake. Umeshika?
Oh, zake.
So akikuja alikuwa bado na pressure zake. Umeshika? So mi hata nikimwambia karibia hapo uniambie ndio nilimfanya aje ni nini? Si ndio alinielezea everything.
Alafu akafaint.
Si ndio?
Na huyo amesema aje?
Akaniambia nitakwambia, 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 nitakwambia.
Amesema
Hakuna kitu anatoa. Si ndio alianguka nikasema nduru.
si umesema tena alikuwa ameshakwambia kila kitu.
Aliniambia Amina, Amina. Hiyo hajaniambia kitu. Kwani hivyo hajanifungulia ni nini namsumbua? Amina ataniua, Amina hakuwa ametoa ni nini inafanya aseme Amina atamuua. Yes.
So hapo ndipo alikufia sasa.
Hapo ndio alianguka.
Haya, hiyo ni your side. Wewe naye akakwambia nini?
So niambia venye huyu anamtaka. Venye walikuwa na anajipata amefaint, huyu akiwa juu yake.
Then.
Alikuwa tu ananiambia hivyo. Venye watu step, alikuwa ndiye anamuita step mother. Nakumbuka kuna time alimuita step mother nikashindwa mbona amesema hivyo. Kumuuliza akasema amechanganyikiwa. Kumbe hakuwa mama yake.
Na nikuulize, mlilala na bwana ya huyu lini?
Siku moja alikuwa amekujanga, nilikuwa nimeendanga huko tukiwa na Rashid, Rashid akaendanga duka.
Hey.
Aha. So goja, goja.
Shall never end.
Who started the other? You or the bwana to him?
Ni mimi.
Oh, ni wewe ulianza bwana ya huyu.
Ni mimi. Na anifanyie kitu anaweza nifanyia kubwa.
Goja before ufanyie. Ukalala bwana yake.
Kwani nimesema?
Kwambia wewe unapenda hawa watu.
Na kulienda aje? Goja.
Hawa watu lazima ningemuonja huyo nisikie.
Hawa watu nawapenda, lakini hata ukijaribu between me hatuwezi achana. Hiyo haiwezi nitisha.
Jesus Christ.
Hizo ni vitisho
Si maneno.
Jesus Christ.
baridi baridi.
Sasa ni maneno ya kuachana.
Hizo ni vitisho baridi baridi.
Huyo ashainionja.
I know my husband is not kind of guy.
Hiyo mbea si ni tamu wadau. Jesus Christ.
Sawa? Bwana yangu ananga hizo tabia.
Goja, goja. Let us know the truth. Si wewe umeongea.
Wanaume ni wanaume.
Si wewe umetupatia side yako paka na Rashi vile kulienda. Tuambie, kulianziana wapi ikafika mahali ati mumelala ama kulienda aje?
Mimi ndio nilienda.
Aha.
Nika nini, alikuwa amekaa kwa kiti. Nikaenda nikiwa nikikneel down hivi, nikaenda nikamguza. Kumguza,
Aha.
utaongoja nikuelezee ama utacheka?
Sawa, sawa, endelea. Ni vile hiyo mbea ni tamu, eh?
Nikaenda hivi. Nikaenda nikamshika miguu. Pia akaamka akinishika.
Juu ilikuwa Kihindi.
Na hiyo yote iki happen, nilikuwa wapi actually?
Mimi naona, oh, nini times kwa ningetaka kujua.
Goja, ukaipiga magoti hivyo.
Kwa hivyo you have been sleeping with my husband.
Goja. Goja, goja. Let us know the truth first. Let us know the truth.
Kwanza.
Acha tujue ukweli kwanza na usikize.
So you have been sleeping with my husband.
Goja kidogo, your husband. Goja kidogo tuelewe.
Hey.
Aki jamani.
Hey, hey, hey.
Haya, wewe ukaenda umepiga magoti. Ukaenda ukamshika.
Nikapanda na yeye. Na yeye akaamka na mimi.
So yeye alikuwa ready ku receive.
Nika ni kama
Goja, goja. Ah. Ukainama ukamshika pap.
We, mnamaliza?
Agoja, si umesema husband is sleeping, sijui whatever. I want to know the truth.
and it's not sweet.
Eh?
And it's
Goja before tufike tusitoane nguo. Mnatoana nguo na mlikuwa watu wazuri. Ha, wewe ukaenda umepiga magoti. Nini ilikuingia ukaenda kupiga magoti?
nilikuwa nataka kuwa
For me it's sweet.
lazima ningesikia ya watu wazee venye inaonjanga.
Maybe for you it's not sweet. Maybe umezoea wengi, ndio maana ulisikia si sweet. Ukidungwa hapa, unadungwa pale,
Ah, unatoana nguo director.
Lazima ningejua
Eh?
unadungwa pale, ndio maana.
venye ya mtu mzee inakaa, yani inaonjanga.
So goja, mimi najua kuna kitu moja si understand.
Heri huyo mzee.
Goja, hebu let us goja, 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 goja.
Mimi ananifit by the way.
Let us goja, goja.
Huyu kwanza ameongea vitu zake.
Amina nyamaza kindly. Rashid nyama, Kamau nyamaza. Saumu nyamaza. I want to know. Huyu bwana ya huyu kwani yeye mwenyewe ni vitu anafanyanga ama kunaenda aje?
Ni kama juu mimi mbona nitikie hivyo mbio?
Eh? So wewe na yeye mlikuwa na communication, mlikuwa na communication eh?
Ii. Mimi sijikai, unajua nakuanga ule mtu nikiona nikisema lazima unipe, lazima unipe. Sasa nikajiambia yes.
So you went for what you wanted. Ai, Kenyans.
Kweli.
You went for what you wanted. Then alitikia ama alikataa?
Akatae kwa nini? Lazima ninge Acha nisikwambie venye nifanyia ndio aitikie. Pia wewe saa hii.
Kai, kai, kai.
Saa hii ukae tu uko chini.
Jesus Christ.
Acha nikuambie wa manywele.
Eh?
Epuka huyu. Muepuke huyu.
So wewe kulala na huyu bwana huyu ilikuwa revenge ama ilikuwa nini? Eh?
Nilisikia amenini na bwana.
Unaona sasa amejishtaki. Huyu ni kumbavu.
Ah, mimi nasema kila kitu, si bora nimeshikwa.
Kama ulilala,
Niko nini?
kama ni kulala, my husband is not kind.
Hebu semeni, zitoeni hizo zote ukweli zote ze mmeficha, zitoeni.
Hakuna bwana yangu anaanga hizo tabia.
Eh?
Shia nisikia nini?
Hata sioni venye anaweza patana na this kind of lady.
Where is your husband right now? Do you have any idea?
Idea of my husband. Yes.
Unajua mahali yako sahi? Wapi?
Yes, ako.
Wapi?
Ako hii Nairobi.
After jana tumetoka hapa alienda wapi?
Kugonga shosho mwingine.
Ako hii Nairobi. Ako Nairobi. Si hata jana amekuwa kwa nyumba.
Ako Nairobi. Kwa nyumba gani na wewe ulikuwa police station? Ulijuaje alikuwa kwa nyumba?
Jana amekuwa kwa nyumba. Si niliongea na neighbor.
Ulijuaje? Ulijuaje?
Hata niliomba simu polisi.
Oh.
Nikaongea na neighbor. Nikamwambia akikuja aniambie. Si alinipigia na hiyo namba ya polisi.
Alikuwa ametoka wapi?
Eh? Ulisema alikuwa Eldoret.
Lakini sawa. Alikuwa
Eldoret.
Na akakuja.
anamchunga huko.
Na akakuja.
Unajua je kama nilikuwa naendanga na huko.
Si labda wewe ndio unajua sasa kwenye mlitoana.
Haki wadau, yu bea ni tambu wadau. Ai, Erector unasikia hawa?
Yeye ndio anajua kwenye mlitoana.
Sasa hivi wanatoana nguo wote. Huyu anatoa nguo yote, huyu anatoa nguo yote. Seriously? Who is speaking the truth now? Eh? Wewe unatupatia story yako, wewe story yako.
Hata sijui ni nini hizo ulikuwa mimi ulikuwa unaniitia hii upuzi. Hii upuzi ndio ulikuwa unaniitia ya nonsense. Hata mulale na yeye, hata akusugue mpaka kisigino utajua ujui. Simuachi. Simuachi ngo.
Jamani, jamani.
Utazidi kuona simuachi ngo.
Goja, goja.
Utabaki tu kukatizia umetuangalia. Hatuwachani.
Hadi siwezi sikia wivu mkituona pamoja.
Goja, goja. Woo, woo.
Nilikuwa nataka kusikia venye anaonja.
Ah, hawa wenyewe, hawa ni moto.
Oh, ulikuwa unataka juu wewe kazi yako ni ya kurukaruka.
We need your husband here. We need your husband here.
Kazi yako ni ya kurukaruka ndio maana.
We need kurukaruka, goja.
Sijakataa.
We need your husband here.
Na mimi msiniitie tena upuzi kama hiyo.
Nimekwambia we need your husband.
Hivyo I won't come.
We need your husband.
Sasa hizo vitu unaongea ongea hapa, hizo za kesi, mimi hizo za kesi hamtaniitaita hapa.
Chukueni huyu. Goja, we need your husband here.
That is your own problem and your husband.
Kuja, unaenda wapi?
Hakuna.
Oka, kuja. Kuja hapa.
Mimi hakuna kitu tunaongea na wewe.
Amina, chukua huyu. Chukua huyu. Chukua. Wekwa pingu, rudi ndani. Sawa sawa. Yeah, mshikeni. Wacha. Amina, you slept with
Na alikuwa anaonja vibaya hadi hajui kugonga.
Jesus Christ.
Sasa hivi najua naweza ongea kila kitu.
Hebu tuambie ukweli. Umeenda umepiga magoti. Alafu ukaenda ukamshika na yeye akaitikia aje na ni baba mzazi wa watoto watatu.
Sawa. Baba.
Watoto ni wawili ama watatu?
Wa baba nini hadi uko ukimwenda ukimuinamia hapo. Haezi kata. Kinaamka tu.
Aki jamani. Mungu anasaidia. We, Amina. Ukaki hey, jamani, jamani. Wacha tuite baba huyo bwana yake. Ako wapi bwanake? We need bwanake. Where is nini? Ako wapi? Hebu ngoja. Enda kwa reception. Enda kwa reception. Enda. Enda kwa chukua. Enda kwa reception. Acha tugoje bwana ya huyu. Tujue ni bwana ya nani haswa. Enda, enda, enda huko juu. Toka. Toka, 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 toka. Enda. Thank you. Hey guys. Hey, wadau. Huku ni kumoto. Huku ni kumoto. Wacha tugoje bwana wadau tujue ni ukweli ama ni uongo. Let us meet in a bit. Let us meet in a bit.